Hii si sahihi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikwenda kwenye majabali kutaka kujirusha, hii ameitaja al-Imam al-Bukhari kwenye sahih, lakini ni muallaq, ni katika balaghat za Az-Zuhri, ni katika balaghat za Az-Zuhri, na balaghat za Zuhri ni si mausula, ni dhaifa. Kwa hiyo hichi kipande cha kwamba Mtume alitaka kujirusha kwenye majabali si kipande ambacho ni sahihi, ni dhaif, na ameitaja kuonesha tu yametajwa, yapo yaliyotajwa kama haya, lakini hayajaswihi, si sahihi. Kwa hiyo hichi kipande si sahihi, na utapata baadhi ya watu wasioelewa fani ya hadithi ama wasioelewa ilmu kwa ujumla, hukwambia kwenye Bukhari kuna hadithi dhaif ama kuna hadithi wakatoa hadithi hii iko kwenye Bukhari, lakini si katika nini sharti za Bukhari, ameitaja kwamba ni katika balaghat. Kwa hiyo mtu akifahamu akiona manake pale imekuja Ma'mar apokea kwa Az-Zuhri, kisha asema fima balaghana, katika yale yaliyotufikia, yani hakuna ittisal, na sharti hadithi sahihi lazima kuwe na ittisalu sanad. Kwa hiyo hii ipo kwenye Bukhari, lakini hichi kipande kwamba alitaka kujirusha kwenye majabali ni kipande ambacho si sahihi. Na pia Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ametaja hichi kipande kuna illa mbili. Kwanza ametafarrad Ma'mar, kwa sababu Ma'mar yupokea kwa Zuhri, Yunus apokea kwa Zuhri, Aqil yeye peke yake ndio aliyopokea hii riwaya kwa nani? Kwa Zuhri. Kwa hiyo hii riwaya kwanza ni shadh, ni shadh, ni dhaifa, shadh ambayo ni dhaifa. Yani illa ya pili ni mursala. Hii riwaya ni mursala ama pia ni mu'dala. Kwa hiyo Zuhri hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje apokee moja kwa moja kwa nani? Kwa Mtume. Kwa hiyo kuna inqitaa kubwa sana, i'dal. Kwa hiyo hii riwaya si sahihi kwamba ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kujirusha. Naam, alihuzunika kama mwanadamu kwa shauku ya kutaka kuletewa tena wahi, lakini si kweli kwamba alitaka kujirusha kwenye majabali. Na hii ndio majibu ya wale wanaona kuna hadith dhaif kwenye Sahih Bukhari kwa yani qillatul ilm na ama ujinga uliowavaa, wakaituhumu Sahih Bukhari bila kuelewa. Kwa hiyo hakuna hadith dhaif kwenye Sahih al-Bukhari.